Fresh kama Bomba kabisa.
Mambo yanaenda? Mimi naitwa Nicktozy, wewe unaitwa nani?
KU.
Yu, hapa unashughulika na nini?
Mimi anasimamia stage.
Stage wewe ndio muhusika mkuu.
Muhusika mkuu wa stage tu. Yeah.
Kweli wakati nafika hapa nikamwambia ndugu yangu kwa hii stage ni pesa nyingi sana imeinvestiwa hapa. Hem, tuambie kidogo kuhusiana na stage imetumia muda gani mpaka kufika hapa mpaka tunaiona sasa hivi?
Leo siku ya tano.
Siku ya tano stage imefikia hapa.
Yeah, leo siku ya tano kwa toka tulivyoanza mpaka tulipofikia hapa leo.
Kumbe sio kazi ndogo, siku 5.
Yeah, hamna kazi ndogo. Kwa hata kazi yenyewe tunaona ilivyo. Unaweza ukaangalia kazi ndogo na kazi kama ilivyo hii. Yeah.
5 days.
Yes.
Umefunga zile screen, na screen inatumia muda gani labda kuzifunga?
Screen tumeanza nazo jana kufunga kwa sababu michoro mingi ilikuwa tushamaliza. Hapa ni kuja kwa assemble tu. Kwa sababu vitu vingi vinaanzia kwenye maandalizi huko, kwenye michoro, kwenye nini. Kwa hapa ni plug and play tu. Yeah.
Diamond ni mtu ambaye yuko strict sana na kazi zake. Mimi najua namfahamu vizuri. Akiona hii hajapenda anakuambia, anakuchana, mnarudia upya. Kwenye swala la michoro naye waga anakwepa, anasema hapana, hii weka, hii siweke.
Vitu vingi watu tunashirikiana. Vingi, karibu kila kitu ana idea zake, tuna idea zetu, na kwenda kuunganisha, mnakuja kwenye eneo la tukio sasa, je, ideas zina match? Kama kuna kitu cha kuongezea tutaongezea, cha kupunguza tunapunguza, na kama hapa jana alishakuja tushapitisha hicho, kwenye kile unachokiona tushakubaliana. Yeah.
Ilishatokea kwenye maandalizi ya stage, kwenye mchoro, wakati mnaanza mna discuss na mpaka mkafika sehemu kama hii physical sasa mkatengeneza, yeye akaja akasema mimi sijapenda bana.
Sio mara moja wala sio mara mbili.
Huwa inatokea hapendi.
Anaweza akawa yapenda au yeye anaweza akasema hivi na sisi tukamwambia ngoja tukuonyeshe hicho hakitakuwa hivi. Yeye tukifanya hivi hiki ndio kitakuwa better. Na inatokea yeye akatufuata sisi au sisi tukamfuata yeye. Yote ni mara nyingi tu. Yeah. Kwa sababu yeye anapenda kitu kizuri. Yeah, sisi tunapenda kitu kizuri. Kwa hiyo hamna kitu kizuri kama Dodoma na sisi uliona. Kwa hiyo hata tulivyokuja hapa tunaua vipi sasa tuizidi Dodoma. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kawa uvioni lakini kesho vitakuwa tofauti pia. Kuna vitu unaweza kuona kama inafanana lakini haifanani.
Kuna vitu mimi kiukweli mimi nilikuwa naomba huyu, mimi sasa naona kama ni Dodoma vimefanana vitu vingi.
Ya, kuna sasa finalist ni kesho ndio muda wa show. Ndio utaona kuna kitu kimbona hakikuwa hiki. Kwa hiyo hata saizi pia wacha hivyo hivyo surprise. Yeah.
Wakati uko Dodoma kuna wakati mimi nilisikia kwa sababu Diamond alikuwepo na mimi pia nilikuwepo pale Dodoma. Diamond wakati anafanya sound check anapanda kwenye stage anaangalia. Kuna wakati nikasikia kama I don't know ni mtu wake wa karibu anasema stage iko juu sana, na baadaye mkaja mkaishusha. I don't know kama ilikuwa hivyo. Labda unirekebishe ile ilikuwa.
Okay, ilikuwa ni hivyo kama unavyoona ile urefu wa kule nyuma ilikuwa ni mpaka mbele vile vile. Tukaangalia na show yenyewe classic, kwa ibidi tushuke tuwafuate pia wateja wetu ambao kwa hiyo michoro ilikuwa imetoka vile, tukuja site tukaanza kuona tubadilishe mchoro. Na hata hapa pia mchoro tulitoka nao vile, kuna vitu pia hapa kesho utaona viko tofauti. Yeah, kwa hiyo tushakubaliana jana kesho tutafanya nini. Yeah.
Na mimi nimefanya kazi pia na I don't know, na wasanii wengi ambao wametengeneza stages nyingi sana kwa hapa Tanzania, maybe hata Afrika Mashariki. Hem, niambie kuna msanii mwingine ambaye ameshawahi weka investment yake kwenye kutengeneza majukwaa kama hivi?
Yeah, wapo. Yaani wapo, nikisema wapo, bahati nzuri tour kubwa tulifanya Wasafi Festival, kila msanii alikuwa anakuja na seti zake. Kwa hiyo inaweza kawa stage ni ile ile lakini wakati na perform iweje. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anashindana. Kwa hiyo nawe unaweza kuwa ni msiri, una shida kumwambia mwenzako anataka tufanye hiki. Kwa show inayokuja na wewe utakuja kwa muda wako tukubadilishie nini. Yeah, kwa kila mtu ana ubunifu wake. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanalalamika viingilio vikubwa sana. Kiingilio cha juu ni milioni 3, cha chini ni milioni, I mean, laki 50,000 kama sijakosea sana. Kwa hadhi hii ya E stage, unaona ni haki yao jamaa kulalamika kuwa viingilio ni vikubwa?
Labda turudi kwenye kumbukumbu, sina kumbukumbu sahihi show gani Mbeya labda iliwahi kuwa na kiingilio cha hiyo. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanakosa hizi show. Yaani wakiamini zile viingilio vyetu vya kawaida labda wao sio hadhi yao. Bado wengine wanalalamika kwamba bado 50 ni hela ndogo.
Unasema?
Bado wanalalamika. Unaweza kuona tunaongeza VIP. Watu wanataka bado wanataka hawataki tena 50,000 watu. Bado wanataka meza za 500,000 za milioni.
Watu wa Mbeya wanasema
Tunaongeza, unaweza kuona VIP zipo ngapi?
Hawataki viingilio vya 50,000.
Tunaongeza stage nyingine, watu wanataka kulipa kiingilio kikubwa zaidi.
Baba.
Kesho, kesho, kesho.
Sawa. Kwa haraka haraka najua kuna hili swali watu nisipokuuliza kwenye comment pale watu watajazana sana, atakuwa anauliza kwa haraka haraka. Hiki niulize kwa ukimya, ni pesa kiasi gani inagharimu kutengeneza stage kama hii?
Hizi kiukweli kila mtu anaweza akajua tu stage. Kwa mtu anayefanya event anaweza akajua tu size tu ya stage ukikodi inakuwaje. Kwa hiyo unaweza kuona hizi ni hela nyingi. Ukiangalia hizo screen, ukiangalia hizo lights, ukiangalia hizo scaffolding platform, ni hela nyingi. Haina shida kuongeza sifuri. Hela ni hela nyingi.
Usitongezee sifuri ni ngapi?
Ni hela nyingi. Ni nyingi sana, ni nyingi. Ni nyingi. Wewe ni kuna undugu jamaa na urafiki, lakini hii ni hela nyingi. Kuna undugu jamaa na urafiki, lakini hii ni hela nyingi.
Tunagonga 100 na
Zipo nyingi, hela ni hela nyingi. Yaani kwa sababu kwa mtu anayefanya tamasha anajua. Yeah. Ushazoea kuagizaga watu watoke sehemu fulani, wabongo bongo wanaamua kuweka hela sasa hivi. Hizo hapo ni hela nyingi hizo. Yeah, unaweza kuona matraki tu mangapi yaloleta vitu. Alafu tumetoka Dar kuja Mbeya, kutoka Dodoma kuja Mbeya. Kwa hiyo unaweza kuona ni hela nyingi imewekwa tu. Yeah, haina sifuri ila ni hela nyingi.
Hela zinarudi?
Kabisa, kwa sababu sio hela kwa hela, watu wana invest. Unaweza kuweka leo ukaweka pesa yako itapatikana kile unachokihitaji. Yeah.
Inaweza sirudi hela, ila kuna kitu kikarudi.
Kitu kinarudi, kitu hela inarudi na kile kinachohitajika kinarudi. Kwa hiyo mtu hawezi kuweka tu hela nyingi zikakaa tu hivi. Unaweza kuona wafanyakazi wangapi wapo hapa. Yeah. Na busy. Sawa.
Nikushukuru kwa muda wako, lakini pia nataka nikupe shout out kwamba utazama jina lako unasema?
KU. Yeah, 2000 tu KU.
Bwana, tukikutaka kwa kupata mastage kama haya tunakupataje?
Wanafahamu kutoka Z Sound Africa, naitwa KU, sawa, au kama kwenye Instagram DJKU 255 wanaweza kaona makazi mengi tunayofanya majukwaa. Sawa. Poa poa.
Bana, huyo ni DJ KU 255 ametufafanulia kinaga ubaga kuhusiana na namna stage ambavyo inatengenezwa, na kiukweli mimi nilijua ni inatumia siku 2 3, lakini ametuambia inatumia zaidi ya siku 5 wako hapa kwa ajili ya kutengeneza stage, na anakuambia unaweza kuona kama iko sawa na Dodoma, lakini hii tofauti. Kwa hiyo tusubiri baadaye finishing itakuwaje, tuone mazingira jinsi ambavyo yatakuwa. Kiukweli investment ambayo inafanywa hapa ama imefanywa na msanii Diamond ni uwekezaji mkubwa sana. Kwa maana hii naamini hiki ambacho kinafanywa hapa kinaweza kisimlipe leo, lakini pia kikamlipa hata siku nyingine. Kama ambavyo jamaa anasema anaweza sikulipe kwa pesa, lakini kakulipa kwa kitu. Au sio bana? Mimi ni Kitozi, tuko hapa Mbeya kwa ajili yako, na mtu ambaye anafanya unatazama matukio yote ya simu nyingine ni D Bice. Endelea kubaki nasi, subscribe hapo YouTube channel yetu ya PMTV2 kwa ajili ya kupata matukio mengi zaidi. Endelea kubaki nasi.